Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kimbunga Hidaya balaa, usafiri majini, uvuvi wasimama, Zanzibar biashara za simama, upepo mvua za tawala maeneo mengi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wabunge wa charuka mwendokasi Mbagala, wambana mkandarasi, waagiza ianze haraka. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Filamu ya Dr. Mwinyi kuzinduliwa China, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika RC DC kupigwa msasa usimamizi kilimo, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa agiza uboreshaji ufukwe wa Koko, habari katika ukurasa wa 4. Mkulo aliliwa kuzikwa leo Kilosa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Jokate tuwakatae viongozi wanaobeza wanawake, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kishindo cha Hidaya, kimbunga kipindupindu, mafuriko vinavyotesa watu Afrika Mashariki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili, ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 4. Gazeti hili likipambwa na habari picha likionyesha abiria wakiwa wamekwama katika bandari ya Dar es Salaam jana baada ya kupewa taarifa za kusitishwa kwa safari za boti kwenda Zanzibar kutokana na athari za kimbunga Hidaya. Wilaya iliyokumbwa na athari za kimbunga Hidaya ni Kilwa, ambapo makazi ya watu yamekumbwa na mafuriko jana. Boti ya Azam Marine inayofanya safari kati ya Dar es Salaam na Unguja zikiwa zimeegeshwa baada ya kusitishwa kwa safari jana. Moja kati ya nyumba kisiwani Mafia ikiwa kutokana na kimbunga Hidaya katika kisiwa hicho. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili, ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika jamii ujenzi holela unavyokwamisha uokoaji wakati wa majanga, habari katika ukurasa wa 19. Vuguvugu la fukuta Chadema, habari kamili ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika faida na hasara kwa wanandoa kupekua simu za mkononi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12, ikiwa hii ni jarida la familia. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Tulia awapa vijana mbinu kuepukana na maradhi, habari katika ukurasa wa 5. Mkulo ameondoka kiacha alama, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Aliyekuwa waziri wa fedha katika serikali ya awamu ya 4 Mustafa Mkulo amefariki dunia, huku baadhi ya watendaji wa serikali wakimuelezea. Habari hii ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kimbunga Hidaya, usafiri wa boti na vivuko wasitishwa, habari katika ukurasa wa pili. Bob Wangwe ajitosa msuguano Chadema, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Bashe anika walivyonasa madudu vyama vya ushirika, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri wa zamani wa fedha Mkulo afariki dunia, habari katika ukurasa wa pili. Takwimu za miguu kifundo mgongo kupinda za shtua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wahalifu dawa za kulevya wapeana taarifa kutumia sauti ya pikipiki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika una miaka 50, zingatia haya kutunza mwili, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti hili michezo likiandika Ndumbaro anogesha Betika Mbeya Tulia Marathon, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni CCM, tume huru ya uchaguzi gumzo, wanasheria maarufu wanazuoni wakoshwa na mwenendo mzuri kutoka CCM, serikali kuelekea uchaguzi huru Na haki nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Kinana kuunguruma jijini Dodoma leo, habari katika ukurasa wa 3. Polisi daya ni kama eneo 6 kwa wizi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika zifahamu dalili za magonjwa 8 ya figo, habari katika ukurasa wa 7. Kimbunga Hidaya chapoteza nguvu kwa kasi kubwa, habari katika ukurasa wa 10. Chatanda ateta na wauza mboga, habari ni katika ukurasa wa 3. Chadema wanyukana mitandaoni chapasuka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Jokate akerwa kudhoofisha wanawake katika uongozi. Katibu mkuu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Jokate Mwegelo asema huu ni wakati wa kuwakataa viongozi wanaochochea. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Jokate tuwakatae wachochezi, asema ni wale wenye lugha za kutaka kudhoofisha uwezo wa mwanamke katika uongozi. Ni katika ziara ya kikazi kuimarisha na kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM akianza mkoani Geita. Yeye na naibu wake kutoka Zanzibar watembea na kukagua ujenzi wa daraja la JPM Kigongo Busisi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Waziri Mkuu, fanyeni mazoezi kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Atoa shilingi 5,000 kwa Rais Samia. Habari katika ukurasa wa pili. Ni mkazi wa Mlele Katavi ampongeza kwa kuwapelekea maendeleo, aikabidhi kwa naibu waziri Pinda. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanahabari limeandika mwendo kasi Mbagala Gongo la Mboto kuanza Februari Machi 2025. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu na gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwenye namba yake anakuja, vita ya baki kwa Simba Azam. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu Simba dhidi ya Tabora United kesho Jumatatu saa 12 kamili jioni, Azam Complex Chamazi. Nafasi ya Kibu Yanga, kocha ataja eneo moja litakalombeba. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Feruz Starehe imeniachia makovu ya chuki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika simulizi nzito ya Mandonga, habari katika ukurasa wa 14. Ten Hag du Sancho agoma kurudi United, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara leo Jumapili ni Mashujaa dhidi ya Yanga, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Lake Tanganyika Kigoma. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Gazeti hili linayo hadithi ya jana dume inayopatikana kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti hili, ikiwa leo ni sehemu ya 27. Gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Yanga hesabu kali Kigoma leo. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema wanahitaji kushinda kila mchezo ulio mbele yao ili kutetea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. JKT Singida Fountain Gate zajiweka pazuri, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Coastal Union waitisha Azam, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ishani atamani kuwa mwongoza filamu, habari katika ukurasa wa 21. Mgunda bado auta ubingwa Simba, habari katika ukurasa wa 23. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikiboresha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu wakishiriki mbio za kilomita 10 zilizoanzia Coco Beach jana, ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha mazoezi kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Kushoto ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, katibu mkuu wa Wizara ya Afya John Jingu na mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Mzalendo lenyewe katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Gamondi aipania Mashujaa, waziri mkuu ashiriki kampeni ya mazoezi ya Wizara ya Afya, Mgunda roho kwatu Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Tulia, Dr. Ndumbaro wanogesha amsha amsha katika Betika Mbeya Marathon, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Pamba Jiji ilivyoweka historia mpya, habari katika ukurasa wa 12. Hernandez hatihati kucheza Euro, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Mzalendo, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.